Mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari ya Lualaje ulianza rasmi mwaka wa fedha 2021 hadi 2022 na ulipangiwa kutumia shilingi milioni 600 hadi kumalizika kwake. Kiasi cha fedha kilichopokelewa ni taslimu shilingi milioni 470. Hata hivyo, gharama ziliongezeka kutokana na mabadiliko ya thamani ya vifaa na umbali wa kijiografia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa shule ya sekondari ya Lualaje umegharimu nguvu kazi za wananchi zenye thamani ya shilingi milioni 14. Mgeni rasmi, kukamilika kwa mradi huu kumetusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kutoka Lualaje mpaka Isangawana kwa mwendo wa kilomita 72. Pia itasaidia kupunguza utoro wa wanafunzi, mimba za utotoni na gharama kwa wazazi. Pamoja na hayo yote, shule hii inakabiliwa na changamoto zifuatazo: Moja, ukosefu wa nyumba za walimu. Pili, ukosefu wa mabweni. Tatu, ukosefu wa maji na nne, ukosefu wa nishati ya umeme.
Miradi hii ni endelevu na tunatarajia kwa mwaka huu tutakuwa na mradi kama huu wa milioni 470 kwenye kata nyingine, na mwaka unaofuata pia tutakuwa na milioni 470 tena kwenye kata nyingine. Sijalazimika kusema ni kata ipi na ipi, na ninaomba mtambue kwamba hapa sijataja kata yoyote, ila nimesema kwa mwaka huu tutakuwa na kata nyingine na mwaka unaofuata tutakuwa na kata nyingine kwenye kata zile ambazo bado hazina shule za sekondari. Hii shule ilipo hapa tunapaona hapa tuna watoto wa kike. Tunatarajia watoto hao wanaoanza leo form 1 2023 wamalize form 4 kama walivyoanza form 1. Tunajua wapo manyang'au ambao wapo hapa sasa, wameshaona watoto wa kike waliotoka maeneo mbalimbali, wanaona kama ni fursa kwao sasa ya kuja kuwashawishi, kuwalaghai, kuwarubuni, kutaka kushirikiana nao kwenye masuala ya mapenzi. Huo ni mwiko.
Kidato cha kwanza, cha sita na kuendelea. Asikudanganye mtu, mzazi au jirani au rafiki yako kwamba asoma tu darasa na kuanzia form 1 mpaka form 2, alafu acha shule kaolewe, au acha shule nenda kuchunga. Semeni mimi nimekuja kusoma mpaka pale elimu yangu itakapoonekana kwamba sasa imefikia. Na watu wengine wanadanganya, wewe unasoma sasa hizi utapata kazi gani? Hatusomi kwa sababu mtoto apate elimu aajiriwe. Sasa tutaajiri watu wangapi? Tunasoma mtoto awe na uwezo. Mmoja amesema hapa, awe na uwezo wa akili ya kujitegemea. Hii serikali imetuletea fedha nyingi hizi. Sio ndugu zetu. Hivi serikali jamani, nani ndugu yake na serikali hapa? Sio ndugu yetu serikali, lakini mtu ambaye sio ndugu amekuletea fedha, amekuletea mahela mengi, amejenga majengo hapa, alafu wewe unashindwa kumpeleka mtoto. Watendaji wa kata, nimesikia hapa kuna watoto karibu 20 na kidogo hawajafanya nini? Hawajaripoti. Kuanzia kesho anza kufuatilia. Kamata, weka lock up mzazi wake, peleka mahakamani. Hakuna majadiliano hili. Hatuwezi serikali kaleta fedha nyingi najenga shule hivi, afu mtoto amefaulu ana akili, mzazi wake yupo anakaa na mtoto kule mashambani, anakaa na mtoto kule anaenda kuchunga. Mwingine tayari ameshamtafutia kwamba wewe utakuwa unaenda kufanya kazi za ndani si wapi. Fuatilia mpaka mtu wa mwisho, na nataka nipate taarifa wote. Nimefungua shule leo, watu wote basi wache waanze kuacha baadaye, lakini sio kwamba mtu hajaripoti. Kama anasema mimi nimempeleka kusoma shule nyingine sijui wapi huko, tupate taarifa na barua ya kutoka kule mtoto anakosoma, sio kwa mdomo. Kwa kama nimekuja kufungua shule na mimi ndio nilikuwa napigana fedha ziende Lualaje, alafu kuna mzazi leo hapa, inawezekana ndio maana wamechukia, mmenuna mamshangili kwa sababu mmechukia shule hii. Mimi nitasimamia. Anza kuingia kwenye mkumbo kwamba nipe ng'ombe mimi nitakupa mtoto. Kama hajasoma shule na alikuwa ameletwa hapa nani sekondari ya Lualaje, tutaonana. Mimi nitafuatilia sana. Nijue watoto wote wa mwaka wa kwanza wote wameripoti shuleni, na kama hawajaripoti shuleni amekwenda wapi na hatua za mwisho zimefikia wapi. Polisi kata huko hapo nanisikia. Fanyeni kazi. Kwa hiyo wazazi na kama haijafanyika hiyo, mimi naanza na mtendaji wangu wa wapi? Wa kata. Nilikuagiza kwa nini? Naanza na mkurugenzi yuko hapa nasikia. Niliagiza na ulikuwa unasikiliza, mtendaji wako wa kata hajafanya jambo ambalo nilikuwa mtoa maelekezo kwenye ufunguzi wa shule. Kwa hiyo naombeni sana tusifike huko. Kwanza lete mtoto aje asome Lualaje sekondari. Serikali imefungua milango kwamba sekondari ya Lualaje iwepo, imeleta fedha kupitia viongozi wetu, mbunge wetu, na zilipofika Madiwani wakasema tuanze Lualaje. Sasa wewe uanze kutukwamisha, hatutakubali. Nimesema
tangu ipate uhuru, tangu nchi ipate uhuru mwaka 1961 hawakuwahi kuwa na sekondari na hawakuwahi kuwa na ndoto ya kuwa na sekondari. Nikupongeze sana wewe Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais, viongozi wetu wakuu kwa maana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na watendaji wake wote, na baraza lako tukufu la waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chunya kupendekeza na kukubaliana kwamba Lualaje ndiko itakakojengwa sekondari baada ya kupata shilingi milioni 600 katika mradi ule wa serikali kuu. Sisi kwa niaba ya wananchi hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi na kukuhakikishia kwamba tutaulinda na kutunza miundombinu yote ya mradi huu na tutasimamia kuhakikisha shule hii inakuwa bora kuliko anavyoitazama, inakuwa bora kuliko anavyofikiria. Na tunategemea matokeo ya kidato cha pili 2024-25 yatakuwa ya kuridhisha na yenye kufurahisha.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taxi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taxi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.